Hata sisi Mpanzu tu, Mpanzu akipotea hesabu zishafungwa tayari.
Kuna kibu.
Hawaeleweki bwana, wachezaji wazao wengi hawaeleweki viwango vyao, hasa wa Simba
Na kuna tetesi za Suleiman Mwalimu, mshambuliaji yule Mtanzania anaichezea Wydad Casablanca, inasemekana mnamuhusudu
bado sio daraja la Simba Sports. Wengi sana naweza nikapukutisha hata nusu ya kikosi kile.
na inasemekana huenda
Ali Salim Abel, yule Abel goalkeeper, huyu Okejepha, huyu Budo, Debora. Maana uwezo ukalipwa wewe, unalipwa kwa dola, sijui dola 20,000, dola 30,000, unakuja kucheza dakika 3 10. Unajua hizi timu hizi sisi, mimi ndo maana sasa hivi asilimia kubwa ya mapenzi yale nimeyapunguza sana kwa Simba. Yani sio kwamba ile unaweza kujikuta unalia barabarani unaongea peke yako kwa sababu ya Simba Sports. Watu wanakuona yule jamaa chizi nini, lakini mwisho wa siku watu wanafanya yao, wewe ndo bora mapenzi uipende sana mkeo na familia yako. Kwa sasa hivi utasikia hata Messi mkataba umeisha huko, Pedri kaja Serengeti kuangalia mbuga za wanyama, Simba anamnyemelea. Yaani utasikia kila kitu. Yaani sasa hivi ndo kipindi chake. Ngoja lile dirisha lifungwe sasa, majina aliyotumwa kafu ndo haya, uangalie kituko kilichofanyika. Kwa staili hii labda Yanga ajitoe kwenye mashindano. Kwa staili hii, ya alafu na hiki kinachoendelea. Nenda kwa siwezi mwandishi wa habari, kamtafute JSM, kamfanye interview, anakuambia Yanga bingwa. Mchezaji kakubaliana na Magori kutoka Zambia, Mangungu ndo anapitisha mshahara, Mo anakuja kulipa. Angalau mzunguko. Na usishangae mwakani tukaishia makundi.
Mwarabu.
Zikisanyika sajili mbovu. Sasa umemwona Piramidi? Umemwona Piramidi kikosi alichokuwa nacho, akabeba Champions League. Alafu analeta watu. Mwangalie RS Berkane. Mwangalie Al Ahly. Mwangalie Mamelodi Sundowns, Esperance. Alafu usifanye usajili uchekesho, utamfunga nani? Kwa hiyo wanatakiwa wasajili waingie sokoni kwanza, wale wakina Mpanzu wabakishwe, alafu waletwe watu wa kumsupport Mpanzu.
Na inasemekana kuna matajiri tayari wameshaanza kumtolea macho ile Mpanzu Kibisawala.
Mwenye kisu kikali si ndo anayekula nyama. Sasa kama utakuwa na mkono wa birika si lazima aondoke. Yaani sisi Simba imekuwa kama mguu wa jini, yani imekuwa kama jini. Unajua jini ana mguu mmoja tu. Yaani yeye ni Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu. Sasa wenzako wanakuambia ukimwacha Mpanzu kuna Maxi, kuna nani. Hata sisi Mpanzu tu, Mpanzu akipotea hesabu zishafungwa tayari.
Kuna Kibu Mkandaji
Kibu Mkandaji anatokea benchi, anakuwa benchi la Budo. Yaani kama yani wachezaji wa Kitanzania kama hali ya hewa vile. Haieleweki, leo masika kesho kiangazi.
Au ni wachezaji wa Simba?
Hawaeleweki bwana. Wachezaji wazao wengi hawaeleweki viwango vyao, hasa wa Simba.
Na kuna tetesi za Suleiman Mwalimu, mshambuliaji yule Mtanzania anaichezea Wydad Casablanca, inasemekana mnamuhusudu.
Bado sio daraja la Simba Sports. Yaani ile ningekewa tu ile bwana yule kutoka pale akaenda Wydad, ile ningekewa inamtokea mtu yoyote.
Simba wamshushe nani?
Hata huko Wydad hajatuonyesha kitu chochote. Akija timu ya taifa bado hajatuonyesha kitu chochote. Kuwa naye kama backup ya striker ambaye unamtegemea, alafu yeye awe kama backup sawa. Lakini unaenda kwenye mashindano na Selemani Mwalimu, makundi hatuvuki. Hamna kupepesa maneno. Wewe lete mtu kama Mabululu. Sijui umeelewa vizuri.
Mshambuliaji katili.
Anakuambia umri sio namba, lete mtu kama Mabululu, weka pale mbele. Sawa? Tafuta winga Kibu Denis, tafuta mtu mwingine wa kumsaidia. South Africa wako vijana wengi Fadlu anawajua. Yaani Fadlu akipewa chaguo akapewa hela, timu anaisuka inakuwa nzuri ile. Lakini sasa utamwekea Budo, sasa Budo wapi na wapi? Budo alishafeli kitambo, akaja akatudanganya hapa ili apate mkataba mpya.
Ukipewa sasa panga, sio mwalimu Fadlu Davids, lakini kama shabiki, mchezaji gani hana hadhi ya kuchezea Simba kwa hivi sasa?
Wengi sana. Naweza nikapukutisha hata nusu ya kikosi kile.
Na inasemekana huenda
Ali Salim Abel, yule Abel goalkeeper, huyu Okejepha, huyu Budo, Debora. Maana uwezo ukalipwa wewe, unalipwa kwa dola, sijui dola 20,000, dola 30,000, unakuja kucheza dakika 3 10. Au wote waende. Yaani wako wengi. Wakina Shomari Kapombe akapumzike, lete yule mtoto namba 2 wa Azam yule.
Msindo au Mwaikenda, Pascal Msindo, Mwaikenda namba 3. Kama unaweza una switch zote zile unangoa pale unaweka hapa. Alafu wale unaambia nendeni chukueni kule. Timu inakuwa inabadilika, timu ina njaa, timu ina focus. Lakini unajua hizi timu hizi sisi, mimi ndo maana sasa hivi asilimia kubwa ya mapenzi yale nimeyapunguza sana kwa Simba. Yani sio kwamba ile unaweza kujikuta unalia barabarani unaongea peke yako kwa sababu ya Simba Sports. Watu wanakuona yule jamaa chizi nini, lakini mwisho wa siku watu wanafanya yao, wewe ndo bora mapenzi uipende sana mkeo na familia yako. Kwa sababu gani? Vitu vingine vinakatisha tamaa sana. Wewe unaweza ukaipambania timu, kumbe watu wana malengo yao ya kuja kugombea ubunge huko. Timu za CCM zinacheza kwa maelekezo, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Inakuwa shida sana. Kwa hiyo tusipende sana mmoja kwa mmoja. Unaweza kujikuta umezimika, umeanguka taifa hapo. Sisi ukituangalia kwenye swala la Simba tunavaa je, yani tunaonekana kama wewe. Yani mtu mwenye akili zake timamu na pikipiki yangu hapo. Nimejifunga bendera, umeshaelewa, na mwanangu huyo hapo yeye kashika bendera nyuma. Yaani kiasi kwamba hata ukipata ajali unaenda moyo unauliza wewe kitu gani kilichokusababisha umevunjika miguu? Nilikuwa naenda KMC kuishangilia Simba. Umeshanielewa vizuri? Sio kitu cha kucheka, mimi nakwambia na hiki kitu wajue kwamba sisi tunaumia. Uko moi mguu umetundikwa antena unaning'inia hivi. Daktari anakuuliza ajali umepataje pataje? Ulikuwa unawahi nini speed ile?
Na Mwai Mpanzu.
Na Mwai Mpanzu KMC. Umeshaelewa? Alafu timu
Lakini Salif Diarra kutokea ASEC Mimosas hivi sasa anahusishwa kweli kweli na wekundu wa Msimbazi Simba. Wanasema ni miongoni mwa sajili zile za CAF.
watahusisha na kila mtu, ndo kipindi chake. Yaani sasa hivi ndo kipindi chake atahusishwa. Wewe ngoja dirisha lifungwe alafu uangalie tumesajili nani. Sasa hivi utasikia hata Messi mkataba umeisha huko, Pedri kaja Serengeti kuangalia mbuga za wanyama, Simba anamnyemelea. Yaani utasikia kila kitu. Yaani sasa hivi ndo kipindi chake. Ngoja lile dirisha lifungwe sasa, majina aliyotumwa kafu ndo haya, uangalie kituko kilichofanyika.
Kituko tena.
Mchezaji atasajiliwa kutoka Coast, mchezaji atasajiliwa Nangu kutoka JKT. Sijui umeelewa?
Na mnamtaka kule.
Ndo tunamtaka, ndo hadhi yetu na ndo bajeti yetu ilipo. Goalkeeper wa JKT Salim sio mbaya, lakini bado sio kwamba ndo daraja la moja kwa moja la kucheza Simba. Umeshanielewa vizuri? Labda kama ni backup ya kuja kufanya backup. Kama wako serious kweli walete Fofana yule wa Al Hilal. Kwani sisi hatupendi kucheza vigoma, sisi kushangilia zile paredi? Waambie kabisa viongozi, sisi zile paredi zile tunazitamani za Yanga.
Paredi za Yanga.
Yanga unajua wamekuja kututoa tongo tongo, wametufumbua macho. Sisi tunachukua ubingwa mara 4, hakuna sherehe kama zile. Kila mtu anashangilia tu kwa uwanjani baada ya mechi basi. Yanga wamekuja kutuonyesha hao ubingwa unasherehekewa.
Kombe.
Sijui umenielewa? Basi la wazi kama Ulaya vile. Yaani kama kuna maandamano siku ya Yanga foleni dhahma mtindo mmoja. Yaani kutembea, yani kazi hazifanyiki. Yanga wanaja, sisi wafikiri sisi hatutamani. Sasa inakuwa kilio cha samaki, machozi yanakwenda na maji.
Natamani.
Sisi tulichukua ubingwa, wachezaji wanapanda kwenye fuso Kenta. Sasa unakuja unamtambia nani na Kenta? Zamani si ndo mara yetu ya mwisho kuchukua ubingwa, si zamani. Miaka 4 mtoto sikashaanza baby class. Anaitafuta standard 1.
Kwa mwakani Simba naye tutamuona kwenye paredi.
Kwa staili hii labda Yanga ajitoe kwenye mashindano. Kwa staili hii ya alafu na hiki kinachoendelea. Nenda kwa siwezi mwandishi wa habari, kamtafute JSM, kamfanyie interview, anakuambia Yanga bingwa. Kashatia bilioni kama 5 za usajili, kashadhamini vilabu 12, kashachukua kila anachojua yeye, yani ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Wewe ubingwa unautolea wapi?
Kwa mnyama ana kazi kubwa ya kufanya.
Ana kazi kubwa sana ya kufanya, kubwa hasa tena ya kufanya.
Au ndo kama ile Manara alivyosema miaka 10.
Inaelekea si 4 tayari, bado 6. Mama akitoka inakuwa ngapi? Si bado mmoja. Mama akitoka madarakani inakuwa bado miaka mingapi? Mama si anaingia uchaguzi huu, anatoka 2030, inakuwa miaka 9 hiyo.
Uchaguzi 30.
Yaani watamtumia mama akiwa madarakani, watamtumia rais mpya anayekuja kwa mwaka mmoja, alafu ndo atufikirie sisi au Azam. Usishangae mwakani kwa ujinga huu hata nafasi ya pili ya tatu hatushiki.
Yes, huyo ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mwarabu wa Simba. Mapema ameshaanza kukata tamaa kutokana na kile ambacho kimeanza kutokea.
Hatujakata tamaa. Azam wamemshusha Ibenge.
Nasajili.
Umeshanielewa vizuri? Ibenge ataleta watu wanaoamini yeye afanye nao kazi. Na Yusuf tajiri wa Azam FC hana mkono wa birika.
Anamwaga pesa.
Yaani cheki inatoka hapa kwenye mfuko wa shati. Muda wote anatembea na peni hapa. Umeshaelewa? Peni hapa, cheki kama ana yeye anayo msaidizi wake. Wanataka shilingi ngapi? Sio mchezaji kaongea na Magori. Sijui umeelewa vizuri. Mchezaji kakubaliana na Magori kutoka Zambia. Mangungu ndo anapitisha mshahara, Mo anakuja kulipa. Angalau mzunguko. Sasa mchezaji anaongea naye Popati, hela anatoa Yusuf. Cheki kumfukua shati. Anataka shilingi ngapi benki? Dola 20,000. Ndo kakomea hapo hapo, inatiwa saini, shughuli imeisha. Sasa wewe mzunguko wa Simba hadi hela ije kutoka. Mchezaji kashatumiwa tiketi, yuko Dar es Salaam, yuko hoteli kafichwa, inasubiriwa hela itoke kwa tajiri. Wanaume washapita naye siku nyingi, tuona kuja kukuta manyoya. Na hela tiketi mmelipa nyinyi ya ndege. Sasa angalia balaa analolifanya Azam, angalia balaa analolifanya Singida. Yanga ndogo. Alafu kuna Yanga wenyewe. Alafu sisi. Usipoangalia sisi nafasi ya tatu, mwaka wa tano mfululizo tunakosa ubingwa. Tutaendelea kumia, tutafanyaje? Hadi Mungu atakapotunyoshea mkono, haya sasa zamu yenu ndio itakuwa zamu yetu sasa.
Shukrani sana Mwarabu.
Karibu sana bwana.